My name is Shamim Wasinyanda. I'm an environmental activist and a social scientist, and I'm also the founder of Doors of Hope Foundation in Tanzania. And today I was lucky to participate and attend one of the beach cleanups that has been organized by different associations, different organizations to mark the World Cleanup Day. But we are talking about clean oceans, clean beaches, but what is the accountability of producers when you are talking about the health of the planet, when you're talking about the health of the people, the health of aquatic life? I'm speaking that from the health perspective because we are looking at such things, finding them at the beach. We have syringes, we have syringe cups. So this shows us how people are becoming so irresponsible when it comes to waste disposal, because we have companies, we have organizations that produce these things. How are they taking up the accountability? When we are talking about the safety of humanity and the safety of our beaches, are they really safe for our people to come here and enjoy? Because remember, this is a public beach. And if it is a public beach and we have such things at this beach, then it threatens the lives of the people. It threatens the health of the people. So it is time for the health sector to step up and realize what is their accountability, what is their responsibility when it comes to production and when it comes to consumption. Do they really know where their waste ends up to? Do they really know who uses their waste and who picks up their waste? It is time for accountability. And this year's theme, as we are speaking about climate change, we are speaking about accountability. We are speaking about everybody being responsible. Let us all be responsible to keep our oceans clean. We speak of a clean ocean, we speak of a health environment, health beaches, health humanity. And when we are speaking of a health planet, we look at the ocean. The ocean is the mother of humanity. It is the mother of everything. But then we are talking about plastic pollution. We are talking about beating plastic pollution. But what are the impacts of this plastic pollution into the ocean or into the marine ecosystem or towards aquatic life? Not only looking at the ocean, but also looking generally at the aquatic life. Remember, 80% of microplastics right now were found in the human blood. But then why do we have those microplastics in the human blood? Because we consume what comes from the ocean. And what comes from the ocean, aquatic life also consumes the same things that we dump into the ocean. So if we are dumping these syringes into the ocean, remember there is a fish that is going to swallow this. There is an aquatic animal that is going to swallow this. And then at the end of the day, we are going to fish for that and eat that. So it affects our health. And when we're speaking about having all the general impacts of plastic pollution towards aquatic life, we look at the general ecosystem of marine conservation. How do we ensure that we conserve our environment? And that is when the whole concept of accountability comes in from the producer to the consumer for us to be able to protect marine life.
Habari ya asubuhi. My main message this morning is how privileged we are to have such fantastic facilities, such fantastic beaches around Dar es Salaam. There aren't that many capitals who have this level of natural resources at the doorstep and available to all the citizens. But with that great privilege also comes our collective responsibility for keeping the beaches clean. And my main message is that it starts with every single one of us. We all make decisions about the waste we produce and how that is disposed. So today we are gathered here with, I think, nearly 14 or 15 civil society organizations who are instrumental in educating all of us, and especially educating the children about keeping the beach clean, about our environment, about the oceans, and about how we can all work together to ensure that the beaches and the oceans of today and tomorrow are a wonderful facility, a great recreation facility, and a great benefit to us all. So we are privileged, but with that privilege comes a responsibility.
Niseme siku ya leo Tumekuwa na zoezi muhimu sana kwetu sisi kama wilaya ya Kinondoni la kufanya usafi katika hapa bichi yetu hii ya Mikoko. Tumefanya usafi hapa na wadau wengi sana akiwemo balozi wetu wa Ireland pamoja na wadau wengine wa mazingira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa shirika la HUDEFO kwa uratibu na ufanikishaji wa zoezi hili la kufanya usafi siku ya leo hii. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa balozi wa Ireland Tanzania. Tumekuwa na yeye hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka mida hii ambapo tumekusanya viroba 106 vya taka za aina mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote wa kimazingira ambao tumekuwa nao siku ya leo kwenye kuhakikisha tunafanya usafi kwenye eneo hili. Na niseme kama wilaya ya Kinondoni tuna jitihada nyingi za kuhakikisha Kinondoni inakuwa safi, na kwa sasa hivi uzoaji wa taka ni kama 75% hivi kati ya taka tani 876 ambazo tunazozalisha kila siku. Na taka hizo zipo za aina mbalimbali. Zipo zinazotoka viwandani, zipo zinazotoka majumbani, zipo zinazotoka kwenye masoko, zipo kwenye mitaa yetu. Kama wilaya tumeendelea kusimamia swala la taka kwa kupitia makampuni, kwa kupitia na wadau mbalimbali na vikundi mbalimbali vya vijana kuhakikisha taka ngumu tunaziondoa kwenye maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuchukua wito kuwaambia wananchi wenzangu wote wa Kinondoni kwamba Kinondoni bila taka inawezekana. Ni sisi kila mmoja wetu aweze kuwajibika kuzingatia zile taratibu mbalimbali ambazo tumeziweka. Wale wachache wenye tabia ya kutembea anakula kitu anatupa lile ganda, yale mabaki, ni tabia hiyo mbaya, haifai hata kidogo, inaturudisha nyuma. Tukiacha hiyo na taka zile ngumu tukazikusanya vizuri, tukazipeleka kwenye maeneo yanayotakiwa, tukazihifadhi, alafu zikabebwa pale kupelekwa kwenye dampo, mitaa yetu hii itaendelea kuwa safi na salama kabisa. Kwa hiyo nisisitize kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha hatupi taka ovyo, anazitunza na hizo taka zinaenda zinapelekwa sehemu inayohusika kwa maana ya dampo. Uchafu ni kitu kibaya. Uchafu una madhara kwa afya kwa sababu kupitia uchafu tunapata magonjwa mbalimbali. Uchafu ni kitu kibaya kwa mazingira kwa sababu mazingira yanayopendeza yakiwa na uchafu yanakuwa hayafai hata kidogo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha mazingira na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla na uondoaji wa taka ni jambo linalopewa kipaumbele na kila mmoja wetu kwa kila sehemu ambako kila mmoja wetu alipo. Tutaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba jambo hili la uhifadhi na uondoaji wa taka linakuwa ni letu kwa pamoja, na hii tunaenda kuratibu kwa kuwa na mkutano mkubwa tarehe 29 mwezi wa 4 ambapo wadau wa mazingira tutakutana nao kwa ajili ya kujadiliana hivi sasa hivi tulipo ni wapi na tunapotaka kwenda zaidi ni wapi. Lakini tunapotaka kwenda ni kuhakikisha kwamba Kinondoni inakuwa safi pasipokuwa na taka hata kidogo kwenye mitaa, kwa maana ukusanyaji wa taka unaanzia kufanyika pale nyumbani kwa kufanya sorting za taka za aina mbalimbali, zinasafishwa kwa wakati na zinaondolewa. Kwa hiyo Kinondoni bila taka ndio tunayoitaka kushirikiana na wadau. Lakini pia ni sambamba na kuhakikisha mitaa yetu ya Kinondoni tunaifanyia beautification, tunaipendezesha. Kuipendezesha ni pamoja na kupanda maua, ni pamoja na kupanda nyasi na kupanda miti ya aina mbalimbali ya kivuli. Tunatamani mtu akitembea barabarani, hata kama ana msongo wa mawazo, ana tatizo fulani la kisaikolojia, akipita kwenye hizo barabara ambazo hazina taka na zinapendeza kwa kupandwa miti vizuri na maua, basi huo msongo wa mawazo unaweza ukapotea kama sio kupungua kwa kiasi kikubwa. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kubeba ajenda ya usafi na mazingira kwa ngazi ya juu. Sisi wilaya ya Kinondoni tuna mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anautekeleza kwenye kata ya Wazo, kata ya Kunduchi, kata ya Kawe na kata ya Mbezi Juu, ambapo kaya zaidi ya 150,000 zitahudumiwa kupitia mradi huu ambao maji taka lita milioni 16 kila siku zitakuwa zinachakatwa kwa ajili ya kuzalisha mbolea, kuzalisha umeme pamoja na kuzalisha gesi. Na sasa hivi tunapoingia, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Juzi tumeenda hapa tumekuta ameshalaza mabomba kilomita 14 kati ya kilomita 106 zinazotakiwa, na kazi hiyo inaendelea. Kwa hivyo kwenye kanda hizo, kwenye kata hizo, mwakani mwezi wa 12 hatutaona tena maji yanayotoka majumbani yanatiririka kwenda baharini na yanatiririka kwenye mitaa yetu, kwa sababu kupitia mradi huu wa dola za Kimarekani milioni 65 unaenda kuondoa kabisa taka la maji machafu ambayo wengi wanayatiririsha kuelekea baharini, lakini na wengine wanatiririsha kuelekea kwenye mitaro mbalimbali.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu, na sisi wasaidizi wake tutaendelea kuusimamia, na kazi yetu sasa ambayo tunaendelea kuifanya ni hii ya ukusanyaji wa taka ngumu kwenye mitaa yetu humu. Hii wala tumhitaji Mheshimiwa Rais, hili ni la kwetu sisi kutoa hizo taka na kuelimisha na kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanaendelea kutupa taka. Nimetoa wito kwa hao wenzetu ambao nyumba zao zinaangalia baharini, wote kwa pamoja, na wiki ya kesho tunaenda kukutana nao kuwasisitiza umuhimu wa wao pia kuwa sehemu ya kuhakikisha taka zote kwenye maeneo hizo za beach wanaziondoa. Lakini pia tunaenda kuweka utaratibu mahususi pamoja na vibao kwenye beach hizi. Wale wote ambao wanakuja kutembelea hizo beach kwa mazoezi, kuja kupumzika, kuja kuogelea, wakibeba kitu huko, kama amebeba chupa za bia, chupa za soda, amekuja huko na biskuti na kitu kingine chochote kile ambacho anakuja anakitumia, hawa wanapaswa waondoke na hizo taka, sio kuziacha kwenye maeneo haya. Lakini pia tunaenda kuzungumza na wadau kuhakikisha tunaweka pamoja na vibao vya mazuio vya kutupa taka, kuhakikisha tunaweka dustbin kwenye hizo beach ili watu waweze kuzitupa. Lakini kwa wakati huu tukiendelea na hizo jitihada za uwekaji wa dustbin, basi mtu yeyote anayekuja akileta taka huku, akitumia kitu huku, ahakikishe uchafu asiache kwenye hizo beach, aondoke nao. Kinyume cha hapo, sheria kali zitachukuliwa kwa yeyote yule anayeacha, kwa sababu tumeona kupitia leo kuna uchafu humu, kuna syringes mbalimbali, tumeona kuna vipaketi vya vichungi vya sigara, tumeona vipaketi humu vya kuhifadhia dawa, tumeona humu chupa za soda, chupa za energy drink, kuna chupa za bia na zingine zimepasuliwa kwenye maeneo ya mchanga ambapo watu wanatembea humu wakiwa hawajavaa viatu kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kufanya mwili uwe vizuri. Kwa hiyo ni hatari kwa usalama, kwa mazingira na hasa watoto wetu wadogo ambao wanapenda pia kuja kuzifurahia hizi beach. Kwa hiyo niishie kwa kusema niwashukuru sana wadau wote, na niseme Kinondoni pasipokuwa na taka inawezekana, na usafi unaanza na mimi, unaanza na wewe. Kwa pamoja tutaifanya Kinondoni iwe safi kabisa, na wakati sio mwingine, wakati ni huu wa kuifanya Kinondoni kuwa safi kabisa. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nicolaus Jackson Ambwene, ni mratibu kutoka organization inaitwa PetPro, Producer Responsibility Organization. Kiukweli imekuwa ni wasaa mzuri kuweza kualikwa na HUDEFO na kazi walioifanya kwa ajili ya kufanya beach cleanup, na nimeweza kushiriki au tumeweza kushiriki kwa uwakilisho wa taasisi mbalimbali au sema makampuni mbalimbali ya uzalishaji, ambapo naongelea makampuni 8 ambayo yameweza kuunda umoja huu kwa lengo kubwa la kwa ajili ya kusimamia uwajibikaji wa kama producers au wazalishaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini hapa tunaongelea sana sana bidhaa ambazo zinapakiwa kwenye chupa za plastic ambayo tunasema maji, juisi, soda ambayo tunatumia kila siku. Uwepo wetu hapa leo imekuwa ni jambo zuri. Kwanza ni kujifunza na kuweza kuona kwa uhalisia na kuweza kuona wajibu ambao wazalishaji wanaofanya unaweza ukaendelea kufanyika kwa ukubwa wa kiasi gani. Takataka ni nyingi ambazo zimeweza kukusanywa, ukilinganisha pia plastic mbalimbali, sio tu chupa za soda, maji na juisi, lakini plastiki za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hii sio tu wito kwa wazalishaji hawa wachache, basi na wengine ambao hawajaungana na umoja huu wa wazalishaji wanaozalisha bidhaa tofauti ambazo zinafungashiwa kwenye package mbalimbali za plastic. Kwa hiyo ni kuona wajibu au umuhimu wa kuweza kuchukua responsibility zao binafsi kama wazalishaji kuhakikisha kwamba tunatunza na kuokoa mazingira ambayo tuko nayo. Na wadau wamejitokeza ni wengi, na tumeweza kuona namna gani data zimeweza kukusanywa, lakini pia tumeweza kuona ni kwa namna gani wanajamii kwa ujumla wao, lakini pia uwepo wa serikali na kupitia pia wadau wa mazingira NEMC wameweza kutoka kwa pamoja, yani kuja kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuona namna gani tunaweza tukafanya usafi. So sisi kama PetPro ama Producer Responsibility Organization tumeweza kuona uhalisia na tunaona namna gani kuna umuhimu wa hiki ambacho producers wanakifanya kuwa responsible na kuweza kutekeleza ile extended producer responsibility. Kwa hiyo ni wito kwa kila Mtanzania au kila mwanajamii kuhakikisha kwamba mazingira yanaanzia nyumbani. Sisi tumefanya leo kwenye beach, lakini sio tu kuishia kwenye fukwe, lakini kuanzia nyumbani ambako mtu anaishi ndiko ambazo takataka zinazalishwa.
Lakini na wale ambao wanaenda kwenye maeneo mbalimbali ambayo wanakuwa wanapata kupumzika kama maeneo ya fukwe, wanachafua mazingira kwa namna moja au nyingine, basi kuwe na utaratibu mzuri ambao wanaweza kufuata. Lakini pia iwe ni wito pia kwa HUDEFO na watu wengine kuendelea kufanya hiki ambacho wanakifanya, na sisi kama wadau pia tutaendelea kuweka nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa wajibu wa mzalishaji kwa hawa ambao tuko nao sasa hivi kama members 8, lakini na wengine ambao sio memba wetu, kuhakikisha kwamba tunakusanya nguvu za pamoja kusaidiana na wadau kama hawa kwenye mazingira, kuweza kuona tunawezaje kuweza kukusanya nguvu za pamoja kuweza kuokoa mazingira yetu, lakini kuacha mazingira yakiwa safi na salama kwa ajili ya vizazi vya sasa hivi na kizazi kijacho. Asante sana.
My name is Arnold Mapinduzi from NEMC, that is the National Environment Management Council. I'm the zonal manager for the Temeke zone. Yeah, I've been invited here by HUDEFO as one of the civil society organizations with their colleagues. It is for the beach cleanup day, and it was a special event which was also blessed by Honorable Saad, the Kinondoni DC. Yeah, NEMC, we participated as these are also potential. These are also customers in environmental management. And when you talk of beach cleanup, this is waste management, and it is in terms of solid waste. The council is really working hard and with the partners to promote solid waste management, and the solid waste management should start from the source, that even the solid waste producers at the source, at the family level, are the families. So we are coming up as one of the solid waste promotion means. NEMC, the National Environment Management Council, together with stakeholders, we are now working up to come up with the color coding for solid waste management, and we will start with the household level. After the household level, that's when we'll go further to institutional levels and industrial levels. But currently, we are starting with the household level. And since our families, we don't have to complicate it so much. At the same time, waste generation at the household level is not that much per day. We are planning to come up with the three categories with the colors. So we have started discussion with the TBS and the regional secretariat, and now we are preparing for a meeting to call up other stakeholders, especially the municipalities, and we will start with the Dar es Salaam municipalities, the five municipalities of Dar es Salaam. And why municipalities? This is because the waste management responsibility is anchored at the municipal level. The director of municipalities, if it's a of councils, if it's a municipality, if it's a district, if it's a town council, if it's a city council, those are the responsibilities. And that one is really vested in section, starting from section 114 to 119. And the municipalities, the councils, are supposed to promote and encourage sorting at the source, so that the waste is sorted at the source, so that you reduce the amount of rubbishes, unnecessary rubbishes, which goes to the dump, and they also simplify and facilitate the sorting in terms of for the recyclables, so that they can be recycled, the reusables can be reused as well, so that we reduce the load being sent to the dump. We have only one dump, that is the Pugu. So it's receiving the unsorted waste, and it's so difficult to manage it. It's getting rot, and you know, when it starts rotting, apart from the odor, the bad smell, We are also contributing methane, and methane is one of the greenhouse house gases which contributes to climate change. But again, we are told solid waste in terms of plastics contribute a lot also to production of carbon dioxide, which is again another greenhouse gas. So we are encouraging sorting so that we reduce all these impacts to human health. Thank you.
Naitwa Sara Pima, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation. Nafurahi kuwepo hapa leo katika bichi ya Mikoko ambapo tumejumuika kufanya usafi wa pamoja katika kukamilisha au kuendelea kutekeleza ile siku ya usafi duniani ambao hufanyika kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 9, lakini sisi leo tumeamua kufanya tarehe 23 kwa kushirikiana na ubalozi wa Ireland pamoja na wadau mbalimbali. Hivyo basi tumekutana leo katika bichi ya Mikoko hii ili kuweza kufanya usafi, kuweza kuongea na wadau na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukatokomeza hizi taka ambazo tunazikuta kwenye fukwe zetu kwa pamoja. Tunashukuru sana kwa uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye pia amekuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha swala la usafi linazingatiwa, na pia tumeweza kuwa na pledge board katika siku ya leo ambapo tumeona watu mbalimbali kuanzia wadau, lakini mkuu wa wilaya Kinondoni, NEMC, serikali za mitaa na mashirika yasiyo ya kiserikali, NGO mbalimbali zimeweza kushiriki na kupledge kwa pamoja. Lakini kwa ujumla wake kila mtu alitaka kuendelea kufanya swala la uhifadhi. Wenye upande wa sera wamesema watahakikisha sera zinatokea, wenye upande wa hela kama asasi ambazo za kiserikali na za kimataifa wamesema wataendelea kusupport ili wadau tuendelee kupata fedha na kuendelea kuhakikisha mazingira ya fukwe yanaendelea kuwa masafi, lakini elimu inaendelea kutolewa na kila mtu anashiriki katika ulinzi na uhifadhi wa mazingira, ukiacha ya bahari lakini na mazingira tunapoishi. Lakini katika siku ya leo tumeweza kugundua kuwa swala la taka ngumu ni swala bado zito ambalo ni bado ni tatizo kubwa kwa jamii yetu, kwa sababu tumeona katika huu usafi taka zinatoka sehemu mbalimbali na kuweza kufika huku. Kwa hiyo zinatuonyesha kuwa tuna juhudi za kufanya kuanzia majumbani kwetu, ambapo tunahitaji kutenganisha taka kuanzia yule mzalishaji wa kwanza ambao anazalisha, lakini bado mifumo haijakaa vizuri ya kuwezesha hili swala liendelee kukaa vizuri, kwa sababu unaweza ukatenganisha, lakini mtu wa gari akija anachanganya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mifumo sahihi ya kuweza kuhakikisha hili swala linaendelea kukaa vizuri. Hivyo basi tunashukuru sana wadau mbalimbali na kila mtu alivyojumuika, na pia kwa maazimio ambayo yametoka leo ambayo yametuazimishia kuwa mkuu wa wilaya atatuita kwa ajili ya kuendelea kudiscuss na kuendelea kutafuta masuluhisho, lakini pia ubalozi wameendelea kuendelea kushirikiana, taasisi zimeomba kuwa zitaendelea kufanya kazi. Hivyo basi kwa pamoja tunasema tukiamua tunaweza, na tukiendelea kushirikiana tunaweza tukafanya mambo makubwa. La mwisho kabisa ni kuhusisha watoto, ambapo tumeweza kuhusisha watoto kutoka rika mbalimbali. Sisi kama taasisi huwa tunafanya kazi na watoto, lakini pia huwa tunaelimisha yani kwa ujumla watoto. Kwa hiyo watoto kuwepo miongoni mwa wadau ambao wameshiriki leo ni jambo kubwa na ambalo linatia hamasa na kuendelea kujenga misingi imara ya ulinzi na uhifadhi wa mazingira. Asante.